Piga pandana ya makelele, Yesu aja tena.
Ya makelele, Yesu aja tena. Ipaze sauti, imba sana, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Itoe mwangwi sana vilima, Yesu yu aja tena. Yu aja kwa utukufu mwingi, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Itangazwe mahali popote, Yesu yu aja tena. Mwokozi aliyetufilia, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yu aja tena.
Basi mahali tulipo tunaweza tukainamisha nyuso zetu tupate kuomba. Baba yetu mtakatifu unaishi mahali pa juu, tunakushukuru sana jioni ya leo kwa ulinzi wako ambao umetutendea. Lakini tunakushukuru pia kwa namna ya pekee jinsi ambavyo tumesikia mafunzo na maelekezo mbalimbali katika jumbe za afya, katika mafunzo ya familia, lakini pia hata kwa ajili ya watoto wetu.
Amina.
Na sasa Bwana, tuko mbele zako tukisihi ya kwamba umruhusu mtumishi wako Mchungaji Leonard anene nasi ujumbe wa leo. Ujumbe ambao kwa namna ya pekee sana utasikika mahali pengi, ikiwemo na eneo hili la Maramba. Ninaomba ujumbe huu ukatupatie nafasi ya pekee, ujumbe ambao utabadilisha maisha yetu. Ikiwa una jambo lolote ambalo kwa namna ya pekee unahitaji ujumbe wako ufike, ninaomba umtumie mtumishi wako. Na sisi ambao tuko tayari tunaomba tupatie usikivu. Roho wako Mtakatifu akatawale akili zetu. Zuia michanganyiko yoyote ya mawazo yetu, lakini sasa tufanye tuisikie sauti yako, na sauti yako ikabadilishe maisha yetu.
Amina.
Tunaombea majirani mahali waliko, tunaombea mahali kokote ambapo ujumbe huu utafika kwa watazamaji na wasikilizaji wote, lakini zaidi sana ukatuandae kwa ajili ya uzima milele.
Amina.
Tumie mtumishi wako sasa, maana tuko tayari kusikia ujumbe wako. Tunaomba haya yote kwa jina la Mwokozi Yesu Kristo, amen.
Amina.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ni washukuru wenzangu ambao wamekuwa wakiseminisha kwenye mikutano yetu hii ya semina za neno la Mungu katika eneo letu hili la Maramba. Asante sana kwa yule wa afya ambaye amenitamanisha hindi la kuchemsha lakini akaondoka nalo. Alitamanisha na vile zile mboga mboga zile alivyoweka kwenye, amenitamanisha lakini sijajua atampa nani, sijajua, nitamfuatilia sana baadaye nijue ataondoka njia ipi ili nijue kama na mimi nionje kidogo. Lakini ameniahidi ya kwamba kesho ndiyo siku ile ambayo anakwenda kutengeneza zile juice. Kesho ndipo anakwenda kutengeneza zile juice. Akina mama na watu wote, iwe baba iwe nani, Usikose, njoo uone zile juisi za aina mbalimbali ambazo amekuwa akiendelea kutufundisha katika maeneo yetu haya. Asante sana kwa vipindi vya Kaya na Familia. Asante sana kwa vipindi vya watoto. Nataka nikwambie tu kweli, ambapo haya nayo asema waweza usielewe. Wako watu wanaotufuatilia, miongoni mmoja yuko pale Iraki. Jamani, simseme amina. Lakini kuna mwingine tulikuwa tukizungumza naye muda si mrefu, yuko Jamhuri ya Kongo. Anasema anabarikiwa sana tena mahali ulipo, maana umeniambia uko tayari hewani. Ndugu Tumaini, karibu sana tunapoendelea katika eneo letu hili la Maramba. Kwa hiyo mikutano yetu inaruka kila mahali, wako kwenye mitandao ya kijamii. Sasa wewe uliyeko jirani hapa, kama kule Iraki wanatusikiliza, kama kule Jamhuri ya Kongo wanatusikiliza, kwa nini wewe usifanye maamuzi ya kuja hapa karibu? Ni mbaraka mkubwa sana. Watu wa Maramba, Mungu na wabariki. Asante sana kwa maandalizi mazuri ya mkutano huu, mkutano ambao hamkuwa na wivu. Maana mngekuwa na wivu mngebaki ninyi wenyewe, lakini angalau mmeshare na watu wengi. Wengine wako kule Mbeya, wengine Dodoma, kila mahali wanaendelea kupokea jumbe zetu, wanaendelea kusikia neno ile ambayo tunazungumza. Nataka nikwambie una nafasi ya wewe kuokolewa. Semeni amina. Leo tutakwenda kujifunza somo la pekee ambayo kati ya haya masomo ndiyo mengi ambayo yanawachanganya wengi. Somo hili, jana tulikuwa na somo la kunena kwa lugha, karama ambayo ilivamiwa na shetani na watu wakaamua kuitumia wanavyotaka wao, tofauti na Biblia inavyosema. Sasa changamoto ni kwamba wako wengi wanaposikiliza wanasema hapo anatusema sisi. Mimi sijasema kanisa la mtu, ila nimeeleza uone tofauti wanapoabudu na tofauti na kanisa hili. Yaani unajua sijawahi kusikia, hata ninyi wenyewe mtakuwa shahidi wangu. Sijawahi kusikia Tigo akimkashifu Voda. Sijawahi kusikia hata Airtel akisema Zantel ni wabaya. Anakwambia hamia Airtel, anaeleza ubora. Na wewe mwenyewe unasema kuna vifurushi vingi, na hivi vifurushi nitakupa masaa, kuna ofa. Kwa hiyo unakimbia ofa, unatafuta ofa, na mwisho unapita watu wenyewe mtaani, nisajilie tu nipate ofa. Hakuna sema mnatoza sana. Hapana. Lakini hii hapa tofauti kabisa na hivyo vifurushi vya Voda na Tigo na wengine. Mmoja akiwa akinifuatilia kutoka, alikuwa kwa nyumba ya Mungu, ananiambia, Pastor, nimekusikia na masomo nimeyapata. Tatizo tu ni kwamba umeweka kibweta chako rangi ya Chadema. Sasa yani mimi sikujua rangi. Anasema shida tu ni kwamba umeweka rangi ya Chadema. Lakini ukweli ni kwamba tunabarikiwa kwa mimbari hiyo. Haleluya jamani. Na sasa nikajua kweli wanatufuatilia. Eti rangi ya Chadema. Sasa hata siwezi kuzungumza tena, lakini nataka kusema kwamba basi ni miongoni mwa watu wanaotufuatilia. Leo tuna somo lenye swali, wafu wako wapi? Wafu wako wapi? Na tutauliza maswali kadhaa ambayo Biblia itajibu, na tutajua ya kwamba wafu wako wapi. Naomba msikilize vizuri. Lisauti langu lina mikwaruzo, lakini Mungu atalitumia vizuri. Haleluya jamani.
Amina.
Ndivyo lilivyo. Ndivyo lilivyo. Kwa hiyo wafu wako wapi? Nataka kumuuliza Mungu swali hili. Hivi Mungu, ulisemaje habari ya kifo? Najua hili swali sikuulizi wewe. Namuuliza Mungu, wewe ulisemaje habari ya kifo? Sasa hapa ndipo tunapokwenda kupata majibu kupitia kwenye kitabu ambacho kimebadilisha maisha ya watu wengi. Haleluya. Mwanzo sura ile ya 2 mstari wa 16 na wa 17. Naomba twende taratibu. Mafungu leo ni mengi, yanakaribia kama 30. Na sijui tutamaliza. Na leo muda sijui. Karibu Mwanzo sura ya 2 mstari ule wa 16 na 17.
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu
Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisemaje?
akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
Matunda ya kila mti wa bustani waweza kula,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile,
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika.
kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo, jamani, utafanyaje?
Utakufa hakika.
Tena anasema utakufa hakika. Hasa ndio hivyo, hii Mungu ulisemaje kuhusiana na kifo? Kwamba lile tunda ambalo ameliweka katikati ya bustani, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, aliambiwa Adamu, huyo mtu hakika utakapokula utakufa. Sasa kama atakufa ataenda wapi? Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi ule wa 5. Hebu tuone changamoto zinazofikia hatua ili mtu afe. Maana Mungu ndiye amesema mwenyewe, hakika yake utakufa ikiwa utakula. Mwanzo 3 mstari wa 1 hadi wa 5, Biblia inasemaje?
Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
Nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwituni
aliowafanya Bwana Mungu.
aliyowafanya Bwana Mungu.
Akamwambia mwanamke, ati
Akamwambia mwanamke, ati
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
hivi ndivyo alivyosema Mungu,
msile matunda ya mti wa bustani?
msile matunda ya mti wa bustani.
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula,
Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya mti wa bustanini twaweza kula,
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani
Mungu amesema msiale
Mungu amesema msiale
wala msiaguse,
wala msiaguse, msije mkafa.
msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa,
Akamwambiaje? Hakika hamtakufa,
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
kwa maana Mungu anajua ya kwamba
siku mtakapokula matunda ya mti huo
siku mtakapokula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho na mtafanyaje?
mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya.
Mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Sasa kunakuwa na changamoto. Nyoka anaongea na mwanamke, anaongea na Hawa, anasema ati mmeambiwa, yani kana kwamba yeye ni mwongo. Eti matunda ya mti wa ujuzi wa mema mabaya, eti mmeambiwa msile. Imekuwaje? Sema siku tukila tutakufa. Sema nyie hamjui, siku mtakapokula mtafumbuliwa macho, mtafanana kama Mungu. Kwa hiyo aliwadanganya, wewe kula muone. Naye akasema hivi ni kweli. Akaanza kuelewa kile ambacho amekizungumza, na yeye akadanganywa na shetani. Yeye nyoka ambaye ni nyoka Ibilisi, yeye akamwambia hamna, amewadanganya, kama utakula utafumbuliwa macho. Najua tunataka kuangalia kile ambacho Mungu amekizungumza, yeye aliyesema habari ya kifo. Lakini sasa hebu tuangalie, je, wewe uliyeka hapa na mimi unanisikiliza, uhai ni nini? Yaani ile uwe hai. Najua ni kaswali nataka kuuliza hapo. Hivi uhai ni nini? Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Hebu tuone uhai ni kitu gani.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
akampulizia puani pumzi ya uhai,
mtu akawa nafsi hai.
mtu akawa nafsi hai. Kwa hiyo yeye mwanadamu, mimi na wewe, alipoumba alichukua udongo, na aliposimamisha sanamu akachukua pumzi, akampulizia, hatimaye akawa nini? Na uhai, akawa na nafsi hai. Sasa anasimama anaongea. Na hilo ndilo lilikuwa jambo zito sana kwa Lucifer. Alipokuja anaona walivyotengeneza, walivyofinyanga mtu, na anakuja anakuta mtu anaongea, anatembea, akasema kwa nini mimi sikushirikishwa? Ndiyo shida iliyojitokeza hapo.
Changamoto ilijitokeza hapo na uhai ukaendelea kuwepo na mwanadamu akaendelea kuishi. Kwa hiyo mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya Mungu sawa sawa na uhai.
Amina.
Narudia tena, mavumbi ya ardhi jumlisha pumzi ya Mungu sawa sawa na nini? Na uhai. Kwa sisi tumeumbwa kwa mfano na sura ya nani jamani?
Mungu.
Sura ya Mungu. Lakini hebu tuangalie hivi, kama basi ndivyo tumeumbwa, mimi nitaendelea kuishi mpaka lini? Na kama sitakuwa zaidi ya hapo itafanyaje? Kitabu kile cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa 7. Mhubiri.
Nayo mavumbi kuirudia nchi
Nayo mavumbi kuirudia nchi
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu
kama yalivyokuwa, nayo roho kumrudia Mungu yeye aliyeitoa.
aliyeitoa.
Yaani maana yake ni hii: mimi nitakapokufa, wewe utakapokufa, huu mwili maana ni mavumbi, utarudi ardhini, na roho ile pumzi ya Mungu itamrudia yeye aliyeitoa. Kwa hiyo usiwe na haraka, maana tawaeleza na kusoma mafungu ya Biblia uone wale ambao wanasema unapitishwa mahali fulani, uende si wapi, uende wapi, si uende pagatori, ukaombewe, ukafanye hivi, ukatokee kule na utapiti. Biblia ina maelezo na majibu yote. Semeni amina.
Amina.
Nataka kuambie mavumbi, mtu anapokufa hurudia ardhi, hurudia ardhi. Hasa hebu tuende tu kwa utaratibu kabisa, tuone Ayubu sura ya 27 mstari wa 3. Andika ya mafungu yatakusaidia. Ayubu sura ile ya 27 mstari wa 3. Je, roho ya Mungu inakaaje?
Kwa kuwa uhai wangu ukali mzima
Uhai wangu ukali mzima, tena uko ndani yangu,
ndani yangu, na roho ya Mungu i katika pua yangu.
na roho ya Mungu ikatika pua yangu. Unajua mimi naweza nikaziba mdomo, pua bado iko vizuri, lakini nikashika pua halafu nikavima na mdomo nikashindwa kuongea. Kwa uhai, pumzi iko hapo, kwa maana kwamba tayari wewe unapaswa kutulia mikononi mwa Bwana, maana yeye ndiye aliyekupatia pumzi ya uhai. Semeni amina.
Amina.
Twende tuangalie pia Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 hadi 19. Biblia inasema nini? Soma fungu hilo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 hadi 19. Tuone namna Mungu anavyotazama watu wake leo. Karibu sana msomaji.
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke,
na kati ya uzao wako
na kati ya uzao wako na uzao wake.
na uzao wake. Huo utakuponda kichwa,
Huo utakuponda kichwa
na wewe utakuponda kisigino.
na wewe utakuponda kisigino.
Akamwambia mwanamke, hakika nitakuzidishia uchungu,
Anamwambiaje mwanamke? Hakika nitakuzidishia uchungu,
nitakuzidishia uchungu wako na kuzaa kwako kwa uchungu.
ndiyo, na kuzaa kwako kwa utungu,
Utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mmeo, naye atakutawala.
ndiyo, naye atakutawala.
Akamwambia Adamu, kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
Akamwambiaje Adamu? Kwa kuwa umesikiliza sauti ya mke wako,
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza
ukala matunda ya mti ambao nalikuagiza usiale, ndiyo,
nikisema usiale, ardhi imelaaniwa
ardhi hii imelaaniwa kwa ajili yako wewe,
kwa ajili yako, kwa uchungu utakula mazao yake
kwa uchungu utakula mazao yake siku zote za maisha yako, michongoma na miiba itakuzalia.
siku zote za maisha yako. Michongoma na miiba itakuzalia. Wewe utakula mboga za kondeni.
Wewe utakula mboga za kondeni kwa jasho lako,
Kwa jasho lako, kwa jasho la uso wako utakula chakula
kwa jasho la uso wako utakula chakula hata utakapoirudia ardhi.
hata utakapoirudia ardhi, ambapo katika hiyo ulitwaliwa.
Ulitwaliwa.
Kwa maana
Hiyo kitu hiyo, tulia tu kidogo. Hiyo kitu imekaa kweli? Yaani wewe uko jikoni unapika, ni jasho linatoka.
Umetafuta kwa shida, kwa jasho. Umeenda kibarua, lakini unakula kwa jasho. Unakula, yani bado unakula, unawaza kesho tutakula nini? Na Biblia inakwambia kwa sababu hiyo wewe utakula kwa jasho, na hilo kwa jasho lako, tena jasho la uso. Yaani unafanya kazi kwa shida, unapambana, lakini kwa jasho lako hilo utakula. Hasema mpaka utakapoirudia ardhi. Yaani sidhani ya kwamba utakaa tu eti ule kwa raha tu, unaletewa kwa raha tu eti unakaa eti nilete tu. Hamna raha rafiki. Raha ilikuwepo wakati Adamu na Hawa hajakosa. Ndio raha ilikuwepo. Lakini leo anakupa picha ya kwamba kwa vile umekuwa mwasi, umeshindwa kunitegemea mimi. Na unajua hapo ni baada ya dhambi sasa. Adamu amekosa, na alivyokosa anaambiwa sasa mwanamke atazaa kwa uchungu. Na hakuna mwanamke asiyezaa kwa uchungu. Uchungu tu unatofautiana kidogo. Maana kuna mwingine ambaye hajaleta mtoto kwa njia yake ya kawaida, imetolewa tu bavuni, hana maumivu sana, hajajua kuzaa. Sijasema hivyo, anajua. Sasa mzee mkanibeba vibaya, mkaniambia tutakutoa hapa. Anajua. Anajua. Lakini sasa sasa mbona mnanicheka mkutano? Yaani maana kwamba uchungu upo, maana bado wakati wa uchungu anapata shida, anataka kujifungua inashindikana, na anaposhindikana madaktari wanaona njia rahisi ya kuokoa huyu mtu ni kumfanyia upasuaji. Anapomfanyia upasuaji bado uchungu alikutana nao. Sasa anasema hiyo ni laana yake ameipata, na bado na madaktari bwana, kuna wengine wajanja, akishakuona uchungu umebana, mtoto anakaribia kutoka, ile paa anaambia utazaa tena, akisema we mimi sizai tena. Baadaye ukikaa mletoa katoto ni keupe, unasema baby, unakatazama, unasema utazaa tena, unasema nitaongeza kamoja. Lakini wakati wa uchungu ulikuwa unasema sitaki kuzaa tena. Ya unasingizia kina mama. Nasingizia. Kwa hiyo wakati wa changamoto, wakati wa uchungu, uko tayari kusema siwezi kuzaa tena. Tena utamtukana mume wako matusi yote. Yani hili limenifanya, unazunguka unatembea, amenifanyia hivi, huyo ataniua. Lakini anasema nakupenda mume wangu, umeniletea zawadi. Sasa jamani, simseme amina.
Amina.
Watu wanasahaugi. Yaani baada ya kuona chema anasahau pale mahali alipotoka. Kwa hiyo tayari hapa anaambiwa uso wako, jasho la uso wako mpaka utakapoyarudia nini?
Mavumbi.
Mavumbi. Sasa ndipo swali ni hili. Unajua wafu wako wapi? Unajua bado swali liko pale pale. Wafu wako wapi? Bado swali linakwenda kujibu ya kwamba wako mavumbini, maana watarudia. Tutaenda, mafungu yatakuthibitishia wako wapi, maana tayari hapa amekueleza ili ujue itawarudia. Yaani utakula lakini bado mpaka utakaporudi. Na mwisho kabisa utapewa mlo wa mwisho. Utakula na itakushinda, na vikikushinda utalala kabisa mauti. Nataka nikwambie, tutakapoendelea hapa nitakwambia jambo ambalo hutalisahau katika maisha yako. Lakini hebu tuone nini ambacho ni cha msingi katika maisha yetu ya siku ya leo. Tuone namna ambavyo Mungu anapozungumza kitabu cha Zaburi sura ya 146 mstari wa kwanza hadi wa 4. 146 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Haleluya. E nafsi yangu msifu Bwana.
Nafsi yangu msifu Bwana.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi.
Nitamsifu Bwana muda ninaoishi.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali ni hai.
Nitamwimbia Mungu wangu ningali hai.
Msiwatumainie wakuu wala binadamu
Oh, msiwatumainie wakuu wala binadamu awaye yote,
ambaye hana wokovu kwake.
ambaye hana wokovu kwake.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo.
Pumzi yake hutoka, hurudia udongo.
Hurudia udongo. Hurudia udongo wake. Na siku hiyo mawazo yake yapotea.
Ndiyo siku hiyo mawazo yake hupotea. Yaani mimi ni mchungaji, mimi ni mwinjilisti, nami nawekeza habari ya Yesu. Sasa Biblia inasema usinitumainie, maana mimi sina wokovu kwako. Mimi sijakufia pale Kalvari, aliyekufia ni Yesu. Kwa nini asema hata mimi mchungaji kuna siku nitakufa na nitarudia udongo? Kwa hiyo usitegemee, maana asema Alikuwa anamtegemea Leonard mchungaji na sasa amekufa na mimi naliacha kanisa maana amekufa. Ndio maana tunakuelekeza isome Biblia, uelewe, umtumanie yeye, maana yeye ndiye kiboko wa maisha yako. Haleluya.
Amina.
Tumanie yeye, maana kuna kufa. Naomba niende kitabu kile cha Zaburi 104 mstari pia wa 29. Naendelea kuangalia kuona kukupa picha ya kwamba unapokufa hauendi mbinguni, unarudia nini jamani? Udongo. Biblia inataka kukuthibitishia. Yako mafungu leo tutasoma karibu 30. Na nimesema ni machache kwa sababu ya muda. Zaburi 104 mstari wa 29. Na kuthibitishia tu kwamba wewe unayesema mtu akifa haendi huko, kuna mahali anaenda, unadanganywa. Biblia inaeleza mtu anaurudia nini? Udongo. Kule mahali ambapo alitoka, alitwaliwa kwa udongo, huko huko lazima arudi, ila pumzi inamrudia mwenyewe. Haleluya jamani.
Amina.
Karibu Zaburi ile ya 104 mstari wa 29.
Wewe wauficha uso wako,
Wewe wauficha uso wako,
wao wanafadhaika,
wao wanafadhaika,
waiondoa pumzi yao,
waiondoa pumzi yao, wanakufa
wanakufa na kuyarudia mavumbi yao.
na kuyarudia mavumbi. Naomba wasikilizaji na mnaotufuatilia kupitia media hii ya KIANDA Media na Ndongo Media, wote wanaotufuatilia, sikiliza anachosema Mungu kupitia Biblia, kwamba wewe ukipata shida bado kuna kurudia ardhi, kurudia udongo pale mahali ulipotoka. Lakini swali hili, hivi kweli mtu anapokufa ana ufahamu wowote? Je, mtu anapokufa anaweza kaa na ufahamu? Si mnaweza mkanijibu eti? Yaani mtu anapokufa anaweza kaa na ufahamu? Hebu tuthibitishiwe na Biblia. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5. Biblia inasemaje? Wa 5 na wa 6. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 na wa 6. Je, huyu mtu anakuwa na ufahamu kweli anayekufa? Ili ufike mahali useme sasa uende kwa amani mwanangu. Oh mama yangu, na nenda, tunajua, nisalimie huko uliko. Je, anasikia? Yaani unaweka udongo, nisalimie tu, waambie nasi tunakuja, tuko njiani. Yaani mtu amekufa eti anaaga, anaweka udongo kaburini, tangulia tu nasi tunakuja, tushikie maeneo. Nani anayekuambia kaburini kuna maeneo? Hey. Sasa Biblia anasema je, mtu akifa, swali ni hili, anakuwa na ufahamu? Mhubiri 9 fungu la 5 na la 6.
Kwa sababu walio hai
Kwa sababu walio hai
wanajua kwamba watakufa,
wanajua kwamba watakufa. Hata wewe uliyekaa hapa, hata wewe unayetufuatilia, kwa sababu walio hai wanajua tu kwamba watakufa,
lakini wafu hawajui neno lolote,
lakini wafu hawajui neno lolote, wala hawana ijara tena,
wala hawana ijara tena, maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
maana kumbukumbu lao limesahauliwa.
Mapenzi yao na machukio yao
Mapenzi yao, matukio yao, machukizo yao na husuda zao
na husuda zao imepotea
zimepotea
yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
yote pamoja, wala hawana sehemu tena katika jambo lolote
lililofanyika chini ya jua.
lililofanyika chini ya jua. Nataka nikwambie, mtu anapokufa, hata kama ufike ulie, hata kama uruke, hata kama ufanyeje, pumzi yake ameshamrudia, uliobaki ni mzoga tu. Na ndio maana huwa wale wanaokaa karibu wanakwenda kuchukua perfume, maana dakika chache tu kila kitu kimeoza, hana ufahamu tena. Hata kama alikuwa ni mume wako mpenzi, hata kama alikuwa ni mke wako mpenzi, lakini tayari akishakufa nao utamtoroka, utamweka kwenye chumba cha peke yake, kila mmoja atakaa mbali, unalia mbali, hakuna naye kwenda kukaa karibu, saa zote tu amemlalia kwa sababu eti ni mume wake, hamna harufu, maji maji zinatoka, maana hana thamani yoyote, hana kumbukumbu lolote, hana, kwa hakuna ufahamu wowote. Huyu mtu hana ufahamu. Lakini hebu Zaburi 115 mstari wa 17.
Najaribu kuangalia kwamba hivi kweli mtu anapokufa kunakuwa na ufahamu, ili useme na kwenda kuongea naye, uongee na aliyekufa, umuite aje. Na maana nimekuta watu kadhaa, anafika anasema ngoja niende pale kaburini nikamwambie baba, baba naomba urudi, maana huku nyumbani nateswa. Mtu anakaa kwenye kaburi eti anaomba, anamwita mtu aliyekufa. Je, huyu mtu ni wa namna gani? Zaburi ile ya 115 mstari wa 17.
Sio wafu wamsifuo Bwana,
Sio wafu wanaomsifu Bwana,
wala wowote washukao
wala wowote washukao kuzimu, ndio,
kwenye ukimya, bali sisi tutamhimidi Bwana.
bali sisi tutamhimidi Bwana. Semeni amina. Sio wote wanaomsifu Bwana. Hakuna mfu anayemsifu Bwana. Sisi tulio hai, sisi ndio tunaopaswa kumhimidi Bwana. Lakini hebu tukimbie mahali fulani. Kumbukumbu la Torati. Tutaandika mafungu mengi leo. Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 hadi 12. Andika haya mafungu, yatakusaidia. Yaani asije akabaki kusema yule mchungaji alikuwa tu analizungumza na sauti la mikwaruzo. Ni sauti langu tu la mikwaruzo, lakini lenyewe litakubariki. Haleluya.
Amina.
Haleluya, litakubariki. Mimi ndivyo nilivyo. Hasa ukisema ana upako, sijui ni upako au imekaaje, wala siumwi, niko hivi hivi na Mungu amenifanya niwe hivi hivi, na wewe litakubariki lile sauti. Haleluya.
Amina.
Kaa vizuri. Kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 18 mstari wa 10 hadi 12. Biblia inasemaje?
Asionekane kwako
Asionekane kwako naye nisikilize na uliyekaa hapa.
mtu apitishaye mwanawe au binti yake kati ya moto.
Naomba rudie hiyo pointi, ndipo naitaka hiyo, ndio naitaka hiyo.
Asionekane kwako
Asionekane kwako unayenisikiliza,
mtu apitishaye mwanaye
mtu anayepitisha mwanaye
au binti yake
au binti yake kati ya moto,
kati ya moto, wala asionekane mtu
wala asionekane mtu. Biblia ndio inakataa, Mungu anakataa.
atazamaye bao,
Atazamaye bao kwa
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mtu atazamaye nyakati mbaya,
wala mwenye kubashiri,
wala mtu mwenye kubashiri mganga wa kienyeji asionekane huyo mtu,
wala mshihiri, wala mtu alogae
wala mshihiri, wala mtu alogae
kwa kupiga mafumbo,
kwa kupiga mafumbo,
wala mtu apandishaye pepo,
wala mtu apandishaye pepo, wala mchawi,
wala mchawi, wala mtu aombeaye wafu.
wala mtu aombaye anayeombea wafu asionekane kwenu.
Amina.
Yaani uende kuombea wafu, Biblia imekataza asionekane.
Kwa maana mtu atendaye hayo
Kwa maana mtu anayetenda hayo ni machukizo kwa Bwana.
ni machukizo kwa Bwana. Kisha
Kisha
ni kwa sababu ya hayo
ni kwa sababu ya hayo,
Bwana Mungu wako anawafukuza mbele yako.
tulia. Biblia imekataza na imesema asionekane. Nenda maeneo ya kule Ugweno, kule Usangi, si wapi, na maeneo mengi utakuta makaburi yamejengwa vizuri, yamepambwa vizuri. Kuna siku maalum za ibada, kwenda kuabudu kaburi, kwenda kufanya ibada. Biblia imesema asionekane, asionekane. Yaani kama basi tungelimuona Mungu kwa namna anavyosema, ukionekana ungechapwa viboko pale. Eti unakwenda umejipaka majivu, umefanya nini huko pale? Ungechapwa viboko. Maana Biblia imekataa asionekane na asiwepo kati yenu, asiwepo mnaonisikiliza. Na kwa sababu hiyo Mungu anapotamka hilo, anatamka akithibitisha. Kitabu cha Isaya sura ya 38 mstari wa 18. Sasa sijajua kama nitamaliza leo somo hili, kuna mahali naweza nikalikatisha, lakini ujue hivi wafu wako wapi. Isaya 38 mstari wa 18 na 19.
Kwa kuwa kuzimu hakuwezi kukusifu,
Kuzimu hakuwezi kukusifu,
mauti haiwezi kukuadhimisha,
wala mauti haiwezi kukuaminisha,
Wale washukao shimoni
Wale wanaoshuka shimoni
hawawezi kuitarajia kweli yako.
hawawezi kuitarajia kweli yako.
Aliye hai, naam, aliye hai ndiye atakaye kusifu
Yeye aliye hai, naam, aliye hai, aliye hai ndiye atakaye kusifu. Semeni amina.
kama mimi leo.
Kama hivi ninavyozungumza, wewe ambaye uko hai, wewe ndiwe una nafasi ya kumsifu Bwana. Wewe ndiye mwenye nafasi ya kumshukuru Bwana. Wewe ndiye mwenye nafasi ya kumwambia Bwana asante, maana umeniumba. Asante kunifanya mwanaume. Asante kunifanya mwanamke. Una nafasi ya kumsifu Bwana. Haleluya. Lakini aliye kuzimu hana hiyo nafasi. Atasifu nini? Wakati minyoo na kila kitu wanakula, atasifu nini? Lakini kifo kinafananishwa na nini? Naomba tusome tu fungu moja kwa haraka la Yohana sura 11 mstari wa 11. Kifo kinafananishwa na kitu gani? Na mafungu mengi nitayaacha. Nitamaliza maana jioni imeshaingia.
Alisema hayo, kisha baada ya hayo akawaambia,
Alisema hayo, kisha baada ya hayo anawaambiaje?
rafiki yetu Lazaro
Rafiki yetu Lazaro amelala,
amelala, lakini ninakwenda nipate kumwamsha.
lakini ninakwenda kumwamsha. Sikia nikwambie, kifo kinafananishwa na usingizi wa kitambo. Yaani wewe uliyelala jana na ukaamka asubuhi na hata usijue ulivyolala ni saa ngapi. Hata angekuuliza uliweka hapa hivi jana ulilala saa ngapi, huna majibu. Utakachojibu ni kwamba ulipanda kitandani saa 3, lakini muda ulipolala hukujua ni saa ngapi. Aliyejua ni yule mlilala wote wawili, ndiye anajua huyu jamaa anakoroma, akasema ni saa 4 na robo ndio amekoroma. Lakini kulala kitandani anajua ni saa fulani. Hakuna aliyejua muda aliyekulala. Kwa hiyo kifo kinafananishwa tu na usingizi. Kwa nini? Yapo mafungu yatakayo kuthibitishia ya kwamba kuna dakika chache tu ya kwamba wale watakao kufa lakini wakifa katika Bwana watalala kwa muda kitambo, na parapanda ikilia itawaamsha hao watakatifu kuingia uzimani. Haleluya. Danieli 14:12 fungu la pili. Andika fungu la haraka msomaji. Danieli sura ya 12 mstari wa pili.
Tena wengi wa hao
Tena wengi wa hao walalao mavumbini
walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa wa milele.
ndio wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Hao walalao katika mavumbi ya ardhi, wale ambao tayari wamelala, wale waliokufa wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele. Kwa nini adharauliwe milele? Ni kwa sababu tu alishindwa kuzitunza amri 10 za Mungu na ikiwepo na sabato ndani yake. Maana hakuna atakaye kwenda mbinguni asiyetunza sabato hata dakika moja. Na wako watu watakaotunza sabato dakika moja tu, yaani atakayemkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, na dakika hiyo Mungu atasema yuko upande wangu. Kwa nini? Mwizi msalabani, walipokuwa pale msalabani, wezi wawili, Yesu akiwa katikati pale, mmoja akasema, sasa wewe si ulivunja hekalu kwa siku 3? Wewe si ulifanya hivi? Si useme neno moja ushuke hapa? Mwingine akasema, wewe huyu anachokizungumza hapa, sisi tumekosa, yeye hajakosa. Bwana, naomba unikumbuke katika ufalme wako. Yesu akamwambia, tangu sasa utakuwa nami wapi? Peponi. Sasa mtazungumza habari ya peponi. Hii peponi ni wapi? Unajua kuna maswali mengi na muda hautoshi kuyajibu, na mengine nitayajibu kwa mtu tu tukiwa karibu naye, nitaongea naye. Lakini tayari wanaolala katika mavumbi ya ardhi, Biblia inasema mavumbi ya ardhi. Na ndio maana wakati nashangaa mtu anang'ang'ania kipande cha ardhi. Anasogea hapa, yaani nafasi tu amesongeza beacon. Nilienda moja siku moja mahali fulani hapo. Ninafika pale naambiwa, yani mtu beacon niliyoweka ametoa beacon yangu. Hapo ametoa beacon, amepanda katani hapo lipo, afu beacon ameweka juu. Amepanda katani. Na imepimwa kisheria. Nikaiangalia, sikusema chochote, na mimi nikaiacha tu hapo, nikaondoka zangu, nikarudi zangu huko. Nikamwacha na mwenye kazi. Mimi nahangaika na vitu vinapita.
Kama unakufa tu, unatengewa ka sehemu fulani, ka sehemu kadogo tu. Wewe bado unapambana na mipaka ya mashamba. Bado unakuwa na viwanja vyenye migogoro. Unakosa kuwa na amani. Wakati utarudi mavumbini, na bado saa ikifika utakaporudi mavumbini utafufuliwa. Kama hukutenda mema utakula uzima wa milele, utaenda motoni. Kama umetenda mema uzima wa milele. Hasa wewe hutaki uzima wa milele, unang'ang'ana tu na mashamba. Kesi haziishi. Kesi na majirani, kesi na mume wako hata uishi. Mtu ambaye unaweza kalala usiku akafa mauti. Mume wako uko naye humpendi tu, inatokea tu mpendi. Hata mke wako humpendi tu. Sema ananisumbua sumbua, ananyanyasa. Kuna saa atakufa afu utamtafuta hutamuona. Kuna saa utakuja ambie mwage kwa mara ya mwisho, na utashuka kumwaga. Utaangalia hivi kweli jamaa alikuwa jeuri, halipo. Nataka nikwambie kuna muda ambao utamtafuta yule mume. Na unajua mmoja akasema, jamani mchungaji, mume wangu alikuwa ni jeuri kweli kweli, lakini una muda nikika ananizaba makofi, lakini natamani sasa hata kama ingekuja nizabe kila siku makofi matano matano ya nguvu, lakini simuoni tena. Anataka adhabu ya makofi na mume, lakini mume hayupo. Ndipo anapokumbuka. Unakumbuka shuka wakati kumepambazuka. Mpende mume wako. Haleluya.
Amina.
Mpende mke wako. Mpende. Acha kujifanya mbabe. Ubabe hausaidii. Kuna saa mtaachana kwenye mazingira ya kutatanisha. Ghafla tu. Maana kifo ni fumbo. Kama tungelijua ninakufa kesho, hata wengine tungewanyimia haki zetu, wake zetu au weme zetu. Wengine wangekula vyote, maana anakufa kesho. Lakini Mungu ameficha hiyo, haijulikani. Ishi vizuri na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi 55. Je, sisi tulioko hai tutaendelea kuwa hai? Je, tutaishije? Naomba tuende haraka, mafuta amaliza machache sana. Kwa haraka ninavyokimbia hivi tutamaliza. Kama tutamaliza tutapunguza, mengine tutayaacha ili tuende nyumbani.
Angalieni nawaambia ninyi siri,
Angalieni nawaambia ninyi siri.
hatutalala sote,
Hatutalala sote,
lakini sote tutabadilika
lakini sote tutabadilika.
kwa dakika moja,
Tena kwa dakika moja, kufumba na kufumbua,
kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
wakati wa parapanda ya mwisho.
Maana parapanda italia, na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu,
Maana parapanda italia, watu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu tena, nasi tutabadilika.
nasi tutabadilika. Maana sharti huu uharibikao
Maana sharti huu mwili unaoharibika uvae kutokuharibika, huu mwili wa kufa huu uvae kutokufa.
uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa. Basi uharibikao
Basi huu unaoharibika
utavaa kutokuharibika,
utavaa kutokuharibika,
na huu wa kufa
na huu wa kufa
utakapovaa kutokufa.
utakapovaa kutokufa,
Hapo ndipo litakapokuwa lile neno
hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushindwa kwako.
lililoandikwa, mauti imemezwa kwa shindwa.
Kuwapi
Kuwapi?
mauti kushindwa kwako? Kuwapi mauti uzima wako? Kuwapi? Yaani saa itafika utakuwa na swali, kuko wapi sasa? Maana mauti imemezwa. Nataka nikwambie Yesu anakuja, na anapokuja anakuja kutuchukua, anakuja kukomesha kifo, anakuja kukomesha misiba, anakuja kukomesha shida zote na tabu zote. Baba mmoja alimnyanyasa sana mke wake, lakini wakati mke wake amekufa, alikufa akiacha katoto ka miaka 2, na hivyo tayari amekaa nako. Saa unamzika mama yao. Ilifika mahali yule mtoto akapelekwa kwa jirani, akaendelea kukaa kule. Mama anaambiwa yuko hospitali, mtoto anaambiwa mama anakuja, mama anakuja. Baadaye yule bwana akaoa mke mwingine. Alipooa mke mwingine akamleta yule mtoto akamwambia, hey, mama yako ndipo ametoka hospitali amerudi. Katoto kadogo sasa kanapewa mama mwingine, maana mama yake kufa amefanya nini? Amekufa. Anambia huyu ndiye mama yako, maana mama Alikuwa hospitali sasa vile wameruhusiwa. Wakakaa na yule mtoto. Mtoto akajua huyu ndiye mama yake. Kila saa anamhudumia, hajapata mtoto naye. Siku Mungu akambariki yule mama, naye akapata katoto, akajifungua mtoto. Alipokuwa amejifungua, akaanza kupunguza mapenzi na yule mtoto wa yule mwingine. Lakini baba alikuwa akimpenda sana yule binti yake, anampenda sana. Kila akiondoka anamwambia, nikwambie kitu, nakuomba, huyu binti ninapomtazama namkumbuka mama yao, naomba mlee, naomba mtunze vizuri, naomba mhudumie vizuri. Yule bwana hana shida, anasema hamna shida, anaondoka. Kila akija katoto kanamwambia, baba, mbona mama ananionea mimi, chakula ananipa kidogo, mwenzangu anampa kingi. Sema hamna. Mama, huyu mtoto anasema nampa kila kitu, nampa kila kitu. Sikia nikwambie, wakati aliposema hapo, imeendelea kukaa, katoto kanaendelea kuwa kakubwa, akakutana na watoto wenzake, akaambiwa, unajua huyu siye mama yako. Mama yako sio huyu. Mama yako alishakufa. Twende tukuonyeshe kaburi lake. Akaondoka, akaenda na watoto wenzao wakamwonyesha kaburi. Hapa ndio kaburi la mama yako. Mama yako ndiye aliyekufa hapa. Huyo ni mama wa kambo. Anarudi kila siku. Yule mama akawa anamuonea mtoto, anampiga. Baba akiambiwa na mtoto analalamika, sema hamna, haiwezekani. Siku moja mchana, mama alipomuonea mtoto, mtoto akaenda kaburini, akapiga kelele pale kaburini, analia, akalala juu ya kaburi, akaita mama, mama, amka, huku nyumbani nateswa, mama. Jua la mchana likamunguza binti akiwa amelala juu ya kaburi, akafia juu ya kaburi la mama yake. Kifo. Kifo. Nataka nikwambie wewe mtazamaji na msikilizaji ambaye unatufuatilia, Yesu anaponitazama, anapokutazama, anaona namna tunavyonyanyasa watu, anaona namna ambayo tunasababisha vifo vya wengi. Yawezekana hata wewe unayenisikiliza, hata uliyekaa hapa, umdau wa kuua mtu fulani na atalala kaburini, ni kweli, lakini bado angalia utaishije baada ya hapa, maana baada ya hapa kuna tazamio la kuingia katika uzima wa milele. Unajua swali langu bado ni hili. Kuna watu ni jeuri, wani wajeuri, hawataki kumtambua huyu Mungu, hawamjui huyu Mungu ni wa thamani. Ana ni jeuri kwa mume. Sikiza nikwambie, wanaume hapa tunateswa. Tusituone hivi eti. Kuna wanawake jeuri, ana mdomo gubu. Unakuta vijana vimenyoka. Sasa mimi sijanyoka, mimi ni kamwili kangu, mseme mkasema kumbe hata wewe si umenyoka. Sijanyoka, hivi ndio kamwili kangu. Lakini basi vinateseka, wanaumia, mapresha yaishi, anapambana lakini anadharaulika tu. Haonekani kama ni mwanaume. Na hivyo unaondoka sema unatumia ubabe, lakini kuna wanaume pia wababe kwa wake zao, wanaonyanyasa, wanawatesa, wakiona chochote basi ni hivyo hivyo tu. Na mimi nasema kwani mimi nitakufa mimi? Msomaji, naomba nisomee. Naomba nisomee kitabu kile cha Zaburi 89 mstari wa 48. Naomba nikuhamishe tu hapo kwa haraka. Nitakurudisha baadaye mahali fulani. Zaburi ile ya 89 mstari ule wa 48. Wale walio jeuri, sikia Biblia inavyosema. Biblia inasemaje? Nifuatilie sana. Nimekuja kuokoa Maramba. Nimekuja kuokoa jamii yote wanaonisikiliza. Nimekuja kuelekezea Yesu, kuwapa Yesu ambaye yeye ni njia na kweli na uzima. Kitabu kile cha Zaburi 89 mstari wa 48, Biblia inasemaje?
Na mwanamume
Ni mwanamume gani
atakayeishi usoni asione mauti?
atakayeishi asione mauti?
Ni swali. Yaani nyewe wanaume mliokaa hapa na wanaotufuatilia mahali mahali na mliokaa eneo la Maramba, nani mwanaume jeuri ambaye ataishi asionje mauti? Nani ambaye atajiepusha na mkono wa Bwana wa kuzimu? Hakuna. Acha jeuri mwanaume, acha jeuri ya maisha. Kuna siku utaacha familia. Hakuna. Kwa nini asema hivyo? Kifo kipo. Maana yeye aliyesema kipo ndiye huyo Mungu. Yeye aliyesema hakika utakapokula alitunda kufa utakufa, huyo ndiye anayekwambia usiwe na kiburi, maana hakuna. Hata akina Obama anaitwa Osama bin Laden, walikuwa jeuri, lakini leo wamekufa. Akina Idi Amin Dada waliotesa watu wakawachukua wakawatumbukiza ziwa Victoria, bado wako wapi leo? Wamekufa. Akina Samuel Doe walikufa kwa kukatwa na mapanga, leo wako wapi? Nani ambaye ni jeuri amebaki leo? Hakuna. Acha jeuri ya kusaidia chochote, ishi vizuri na mwenzi wako wa maisha. Haleluya.
Amina.
Kuna siku utamtafuta. Nani ambaye nani jeuri wa namna hiyo? Biblia imekataa. Nani mwanaume ambaye hataonja mauti? Nani hapa? Hakuna. Hakuna. Hata mimi nitahubiri hubiri la mwisho siku moja. Yaani hata katika maisha kuna siku nitakula mlo wa mwisho, sitakula mwingine katika maisha. Nataka nikwambie katika maisha kuna siku utaimba wimbo wa mwisho, hutaimba mwingine katika maisha. Katika maisha kuna siku utacheka, katika maisha kuna siku utalia. Katika maisha. Katika maisha, narudia tena, kuna siku utakula mlo wa mwisho, hutakula mwingine. Yaani utakuletea chakula kizuri, watakuletea chakula ulichokuwa unakipenda, lakini kiko kwa mdomoni kinashuka upande wa pili katika maisha. Maana muda wa kula tena haupo. Ishi vizuri na watu. Kuna kufa, lakini lipo tumaini kwa watakao kuwa wamekufa. Haleluya jamani. Naomba nisome fungu la haraka, Matendo sura ya 20. Na kwenda kumaliza tu, nitaacha mafungu kadhaa hapa. Matendo sura ya 20 mstari wa 29 hadi 35. Naomba nisome mafungu machache hapa, nitaishia tu hapo ili angalau nisifike mahali kawachelewesha. Lakini mafungu ni mengi. Habari ya kifo. Habari ya kifo. Matendo sura ya 20 mstari wa 29 hadi 35, Biblia inasemaje? Fuatana pamoja nasi. Sura ya 20. Sorry, sura ya pili. Sorry, sura ya pili. Sura ya pili. Nimekuchanganya. Sura ya pili mstari wa 29.
Matendo 2:29.
Ndio.
Biblia inasema,
Nasemaje?
Waume ndugu zangu, mniwe radhi niseme kwa ujasiri
Waume ndugu zangu, mniwe radhi. Ngoja tu niseme kwa ujasiri, waume wenzangu, mbele yenu
mbele yenu habari za baba yetu mkuu
habari za baba yetu mkuu
Daudi, ya kuwa alifariki akazikwa, na kaburi lake liko kwetu hata leo.
Yaani wewe unayefikiri anayekufa anakwenda mbinguni, waume wenzangu, watu mnaonisikiliza, naomba mnisikilize. Daudi baba yetu, Daudi wa imani, hata yeye alikufa na akazikwa, na kaburi lake hata leo liko kwetu. Kama aliko Maramba, liko mahali alipokuwa amezaliwa, hajapaa mbinguni. Kwa yeyote anayekufa lazima aende kaburini na asubiri ufufuo wa pili, Yesu atakapokuja kutufufua. Subiri hilo. Naomba niende kwa haraka. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 15:26. Wakorintho wa kwanza sura ya 15 mstari wa 26.
Adui wa mwisho,
Adui wa mwisho
atakayebatilishwa,
adui wa mwisho atakayebatilishwa Ni mauti.
ni mauti.
Huyo ndio adui wa mwisho. Yeye ndiye ambaye anatangaza hatima yako. Yeye ndiye ambaye anatangaza hatima yangu.
Huyo ndiye adui wa mwisho ambaye atabatilishwa. Lakini pia katika Korintho wa kwanza 15:54 na 55 Biblia inasemaje? Nisomee haraka rafiki.
Anasema, angalieni, nawaambia ninyi siri,
Angalieni, nawaambia ninyi siri, narudia yale mafungu.
hatutalala sote,
Hatutalala sote, tutabadilishwa kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho.
tutabadilika kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia, wafu watafufuliwa
Maana parapanda italia, watu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu tena,
wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
nasi tutabadilika.
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika,
Maana sharti huu uharibikao uvae kutokuharibika, na huu wa kufa uvae kutokufa.
nao huu wa kufa uvae kutokufa. Basi huu uharibikao
Basi huu unaoharibika utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo lile neno litakapotokea, nalo lililoandikwa, mauti imemezwa kwa kushindwa kwako.
utakapovaa kutokuharibika, na huu wa kufa utakapovaa kutokufa, hapo ndipo litakapokuwa lile neno lililoandikwa, mauti imemezwa na kwa kishinda. Ku wapi e mauti kushinda kwako?
Ku wapi ewe mauti? Ndio,
Wapi e mauti uchungu wako?
ndio.
Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati.
Ni nini? Ni dhambi. Acha dhambi. Torati acha ikuelekeze uijue nini dhambi. Tulia kwa Yesu. Nataka nikwambie jioni ya leo, Mungu anakupenda. Amekufunulia wazi kitu ambacho ni changamoto leo, ambacho na mafungu mengi yako hapa. Mtu anapokufa wengi wanang'ang'ana, wanakuwa na maua mengi, dadi, baba, mama, si mtoto, wanakuwa na mashada mengi, kila mmoja ati wala baba wala mama. Nataka nikwambie muda wangu umesonga. Yapo mafungu kede kede ndani ya Biblia, lakini leo watu wamechanganyikiwa. Kama ulitaka kumpamba marehemu, ungelimpa maziwa ya kunywa ili aongeze siku. Hauwezi kupamba kaburi, hauwezi kulipamba, hauwezi. Hauwezi. Anayepambwa ni aliye hai. Mara hata kusema ua la dadi na babu, si mimi ni shangazi. Pesa yote uliyoharibu, kama ungelikuwa na nafasi mkaichanga mkaendelea kumpatia, kama ni operation, kama ni maziwa, kama nini, angeliongeza siku chache akawapatia mibaraka. Lakini leo umeitupa hapo porini. Na nimewapenda vijana fulani mahali fulani kule kijijini, walipokuja watu kutoka Dar es Salaam wamebeba majua mengi, walipoondoka tu jamaa akayakusanya akaenda kuyauza Same. Nyie si wajinga, hamna akili. Akayauza, akachukua Same, Same anaenda kuyauza. Na watu wa stationery mnajua ndipo wanapotakiwa, wananunua mashada, mnakuja hivi ni yapi? Wakifika kaburini, kaburi liko wazi. Maua yako wapi? Wajanja ni wale wao. Sasa wametupa pesa hapo. Huwa amenunua sio 30,000, sio ngapi eti mimi niliache hapo. Sina alichukua. Anaenda kuuza tena. Hivi aliyeiba ni nani? Ah. Wewe umeng'ang'ana hii hapa. Hey, sasa piga picha. Mimi nilikuwa mpiga picha zamani. Piga picha, anakuja ndo anakunya picha, anachukua video. Akina Kianda hapo unapata raha kweli. Anasema ikiwaka mulika, ikizima papasa. Ndio anaendelea kuangalia, nyanyua kwanza ile ua vizuri ili pesa ilike vizuri. Unaliwa wakati una akili na mtu amekufa hujampamba. Acha kumpamba aliyekufa, mpambe Yesu. Haleluya.
Amina.
Kwa nini Yesu siende kwake? Wako wagonjwa wanaohitaji msaada, wanaohitaji fedha zako, wapo wanaohitaji chakula, wanaohitaji maziwa. Kwa nini usiwapambe wakiwa hai, upambe wakati amekufa? Na ndio muda ule unakwenda kwa ibada, unakwenda kuabudu kaburini, na unakwenda kuongea na mtu ambaye hakusikii. Na hapa tumesema aliyekufa hana ufahamu. Yaani anachotaka ni hivi, nipunguze waabudu sanamu, niongeze wanaomwabudu Mungu wa mbinguni. Haleluya.
Amina.
Si na wewe tena utafanya hivyo, sijajua. Unajua kuna watu hata hawa sijawaelewa hata bado. Sijawaelewa bado. Ila utawaelewa siku msiba umetokea. Hata kusema ni kwa vile nao hujawahi kufiwa wewe, wewe ni wa kwanza kufiwa.
Nilimkuta jamaa mmoja pale Dar es Salaam amekufa. Yaani amekuta msiba. Yule jamaa kila akitokea mahali kuna msiba, kila saa anaenda kula pilau. Sasa akaja wakamuona jamaa anakuja. Sasa chakula akala. Ili ale chakula bwana mfupa si ukamkaba kwenye koo. Hasa jamaa asemi, kamebana, iko namna hii, anang'ang'ana iko namna hii, afu machozi yanashuka. Anachozi alipopita akaambiwa, rafiki, mbona unalia sana? Sema marehemu alikuwa rafiki yangu. Lakini mtu mimba ndio mtoto kamejifungua jana kamekufa, sema ati marehemu alikuwa rafiki yangu. Marehemu alikuwa rafiki yako wakati ndio kamezaliwa jana, saa ngapi? Unajua kuna watu wana vituko duniani. Yaani akisikia tu msiba anaenda. Hana uchungu. Asema ndio. Na mmoja akasema mimi sitoi rambirambi mpaka nile kwanza. Kwenye msiba na wewe unaotaliwa rambirambi yako na nani? Eti achangi mpaka. Tayari sikia nikwambie jioni ya leo, Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye anajali na yeye Yesu atakuja. Na ndio maana Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na 18, napokwenda kusimama na kuomba, Biblia ina jambo nazungumza hili. Biblia inasemaje rafiki? Fungu letu la mwisho, yapo mengi nimeamua kuyaacha mengine, maana ni mengi yanayotaja habari ya kifo, namna ambayo kuna tumaini kwa aliyekufa, kuna tumaini ng'ambo ya kaburi ikiwa utamtegemea Kristo. Biblia inasemaje?
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka
Kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza.
kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza, na kisha sisi tulio hai tuliosalia
Kisha sisi tulio hai, tuliosalia, tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani.
tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo
Na hivyo
tutakuwa pamoja na Bwana milele.
tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Basi farijaneni kwa maneno haya.
Farijianeni kwa maneno hayo. Njoni tuombe. Njoni tuombe. Farijianeni kwa maneno hayo. Wafu wako wapi? Sogeni hapa tuombe.
Swali kubwa la leo, dunia ina wasiwasi kuhusu kifo kitupatacho.
Sogea tuombe. Sogea tuombe. Sogea tu hapa mbele.
Labda wafu wako mbinguni, labda wafu wako mbinguni. Maandiko yasemaje? Wamo mavumbini. Maandiko yasemaje? Wamo mavumbini. Wafu wanajua, Hawajui chochote kitendekacho duniani, hao wamerudi mavumbini. Nasi sote tulio hai, nasi sote tulio hai, tunajua siku moja sote tutakufa. Tunajua siku moja sote tutakufa.
Jiweke tu mikononi mwa Bwana. Mungu ni mwaminifu.
Tumaini kuu Twapaswa tuwe nalo kuwa Yesu alikufa, pia naye akafufuka. Japo turudi mavumbini, japo turudi mavumbini,
Tengeneza maisha yako. Siku moja parapanda italia. Wote waliokufa katika Kristo watafufuliwa. Naomba uwe miongoni mwa watakaofufuliwa, miongoni mwa waliojiandaa kuingia mbinguni. Jiandae. Maisha haya hayana guarantee rafiki. Nenda kafanya matengenezo. Yesu anakuja.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, yeye huchanua kama maua na mwisho hunyauka na kutoweka.
Siku za kuishi sio nyingi, zote zimejaa taabu. Anachanua tu kama ua. Una nafasi yako na Mungu.
Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi sio nyingi, yeye huchanua kama maua na mwisho hunyauka na kutoweka.
Liangalie, isome Biblia, kubali kuelekeze, ifuate Biblia, acha jeuri. Ha, maisha hayana uhakika. Asante sana waimbaji, Mungu na awabariki. Asante sana kote ambao wameendelea kutufuatilia katika YouTube yetu ya Kianda Media na Ndongo Media. Mungu awabariki tena. Kipindi cha jioni ya leo kimefikia mwisho, lakini kualike kesho usikose kipindi maalum cha pekee ambacho Mungu amependa kuzungumza pamoja nawe. Lakini njoo angalia nini ambacho kiko tofauti. Fuata Biblia, na Biblia pekee ndiyo itakayokusaidia kuandaa maisha yako na hatima ya milele, maana kuna siku ya maisha yatakoma. Na kutia moyo, bado Mungu ana mpango na wewe. Kama nyumba haina maombi, nenda kwenye maombi. Kama una si muda wa kuomba, omba. Kama familia haijakaa vizuri, omba. Nenda katengeneze mambo yako. Haya maisha haya, wacha jeuri, maana hakuna atakayeishi asionye mauti. Kaa vizuri na Mungu, na Mungu atakubariki. Nakutangazia tu kwamba tutakuwa na ubatizo katikati tu. Yaani hata ukijitoa wewe mwenyewe, mimi nitakubatiza hata kesho jioni. Nakubatiza. Wewe unaweza kaniona baadaye, au wazee wa makanisa wako hapa, au mwana kwaya yeyote tu. Ukiwa nataka maombi, baada ya maombi la jioni ya leo, utakutana pale kanisani upate maombi ya pekee, kujiweka mikononi mwa Bwana. Una nafasi yako na Mungu. Hii mikutano haijakuja kwa hasara, hii imekuja kwa faida na imekuja kutuotea wokovu. Mimi na wewe tuokolewe, lakini jirani yako okolewe. Kesho alika marafiki wengi, njoo nao ili tupate kubarikiwa. Mungu na apate kuwabariki. Tufumbe macho tupate kuomba. Baba na Mungu wetu, nakushukuru sana kupatia tena jioni ya leo. Wewe umekuwa rafiki yetu na umekuwa baba yetu. Umetutunza kweli, lakini umetuelekeza. Biblia imefunua mengi kuhusiana na kifo, na wewe tu ndiye uliyesema hakika kufa mtakufa, lakini wewe tena ndiye ulitupatia mkombozi Yesu Kristo. Wewe ndiye umetupatia tumaini ya kwamba yeyote atakayekufa mikononi mwako huyo anastahili kuingia katika uzima wa milele. Naomba katika jioni ya leo kwa wale watazamaji na wasikilizaji wetu wa Maramba na maeneo mbalimbali wanaotufuatilia, nenda kazungumze nao, badilisha maisha yao bila kujali ya kwamba yuko upande gani. Kila mmoja itazame Biblia na Biblia pekee kamwelekeze na kutuandaa kwa ajili ya uzima wa milele. Tunapoelekea nyumbani sasa, Mungu wetu uwe pamoja nasi, uwe baraka kwetu, ukatutunze, utulete tena kesho majira ya saa 10. Tuendelee na vile vipindi vyote vya afya, vile vipindi vya watoto, vipindi vya kada familia, hatimaye hotuba ya jioni ikatubariki, maana ndivyo tunavyoomba katika jina lake Yesu, amina.